Habari za majukumu, pole sana na kazi za hapo ulipo. Leo napenda nizungumzie kwa ufupi mada ambayo inasumbua jamii kubwa, changamoto kubwa sana hasa ya nguvu za kiume. Leo tukianza kuangazia nguvu za kiume. Nguvu za kiume ni changamoto ambayo inakumba watu wengi, na sababu sio umri wala sababu sio bahati, ni uwezo wa mwili unashindwa kuweza kufanya kazi vizuri. Sasa kuna baadhi ya vitu vinavyosababisha watu wengi wanapitia changamoto ya nguvu za kiume. Moja ya sababu ikiwepo ni kuwa na stresi kubwa sana. Ukiwa na stresi kubwa sana, automatic kwenye hormones za testosterone ambazo tunazoziita hormones za nguvu za kiume zinakuwa zinashindwa kufanya kazi ipasavyo na kupelekea kuwa na changamoto ya nguvu za kiume. Lakini pia ukosefu wa madini ya mfano ya zinki, madini ya chuma yanasaidia sana, yanapunguza sana kukosa vitamin B12, kukosa vitamin B inachochea sana katika kusababisha nguvu za kiume. Lakini pia kuwa na mmeng'enyo mbovu wa chakula pia ni sababu kubwa sana ya nguvu za kiume. Lakini pia kuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo pia ni sababu ya nguvu za kiume. Mtu anapokuwa na vidonda vya tumbo, automatic mwili wake unakuwa unashindwa kufanya kazi ipasavyo na kupelekea changamoto ya nguvu za kiume na uwezo wake kuwa duni. Lakini pia ziko sababu nyingi ambazo zinasababisha hizi changamoto za nguvu za kiume. Kwa siku ya leo tunazungumzia hivi vitu vichache ambavyo vinakuwa vinatuzunguka mara kwa mara, lakini pia matumizi pia ya punyeto yanaharibu sana changamoto ya nguvu za kiume, na watu wengi wamekuwa affected sana kwa sababu ya changamoto hizi. Kwa hiyo unaweza pia uka comment, uka like, pia uka share na usisahau kusubscribe ili kuhakikisha unapata nafasi ya kupata kujua mengi yanayokuja huko mbele. Asante sana na Mungu awabariki.